Hatimaye Senegali yatangaza kusogezwa mbele kwa uchaguzi. Saa chache kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi, Rais Macky Sall ametangaza kuahirishwa kwa uchaguzi kwa muda usiojulikana, akielezea kuwa ni katika hali ya hewa ya kuondoa pazia la migogoro ya wagombea na tuhuma za ufisadi. Uchaguzi huo ulikuwa umepangwa kufanyika tarehe 25 Februari mwaka 2024, licha ya kutowekwa wazi sababu ya kusogezwa mbele kwa uchaguzi huo. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa Senegal kusogeza mbele uchaguzi tangu kupata uhuru mwaka 1960. Mpinzani anayewania kiti cha urais kupitia chama cha PDS Khalifa Sall amesema kuwa hali hiyo inaweza kuchochea vurugu za kisiasa. Pia umoja wa madhehebu nchini Senegal umeonyesha wasiwasi wao kuhusiana na hatua hiyo ya Rais Macky Sall, ukisema kuwa ni katika kuingilia majukumu ya tume ya uchaguzi nchini humo na kuwanyima haki ya kufanya maamuzi. Ni taarifa kutoka nchini Senegal ya saa chache kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi. Rais Macky Sall ametangaza kuahirishwa kwa uchaguzi kwa muda usiojulikana, akieleza kuwa ni katika hali ya kuweka sawa na kuondoa pazia ya migogoro kwa wagombea na tuhuma za ufisadi. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya amefanya ibada ya shukrani mkoani Arusha kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ambapo ametangaza msamaha kwa waliomkosea na kuwaomba msamaha aliyowakosea, huku akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mifumo ya haki inayotoa nafasi kwa watu wote kupata haki, akisema mifumo hiyo imemfanya yeye kuachiwa kwenye kesi zilizokuwa zinamkabili. Sabaya ameendelea kusema kuwa ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyekutendea wema, hata Mungu anaona shukrani yako uliyomfanyia unafiki. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ibada hii. Huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30 jela. Kama sio kauli yake mpaka leo wangekuwa bado wapo jela. Nataka popote pale ajue kwamba vita yoyote yanayopigana nayo huko aliko, wapo watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga goti, wanaendelea kumwombea mama. Uendelee kuishi daima. Hata mimi kupitia niliyopitia, kama sio Mungu kutumika na kumtumia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, sio ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tena rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Kwenye ibada hiyo niliyohudhuriwa na maelfu ya waumini, Sabaya ameambatana na mke wake na baadhi ya washtakiwa wanaye waliokuwa naye huko jela. Alipoingia jela mwaka 2021 alikuta mahabusu 1400 na alipotoka wamebaki 180 tu, kitendo kinachoashiria haki imetendeka, huku akisema kwa yoyote atakayeendeleza vita basi ataishia maadhabuni ya Mungu itamtetea. Ni taarifa kutoka huko Arusha. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya amefanya ibada ya shukrani mkoani Arusha kwa lengo la kumshukuru Mungu, ambapo ametangaza msamaha kwa waliomkosea na kuwaomba msamaha aliyowakosea, huku akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mifumo ya haki inayotoa nafasi kwa watu wote kupata haki, akisema mifumo hiyo imemfanya yeye kuachiwa kwenye kesi zilizokuwa zinamkabili. Hatimaye jela miaka 3 kwa kumuua mume wake. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songa Mbele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela mara baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kusababisha kifo chake. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Kanda Geita Kevin Mwina mara baada ya mshtakiwa kukiri kosa la kumuua mume wake Bahati Mashala bila kukusudia. Kesi hiyo yenye namba 77 ya mwaka 2023 iliitwa kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, na baada ya kusomewa shitaka hilo, mshtakiwa alikiri kutenda kosa na kumuua mume wake kinyume na kifungu cha sheria namba 195 na kifungu cha sheria namba 198 cha kanuni ya adhabu ya sura 16 kilichofanyiwa marekebisho katika marejesho ya mwaka 2022.
Baada ya kukiri kosa hilo, Jaji Mwina alimtia hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia na kuieleza mahakama kuwa kitendo cha kumpiga mume wake na kitu chenye ncha kali kichwani ni hatari na anastahili adhabu hiyo, kumhukumu kutumikia kifungo cha miaka 3 jela. Mapema mwendesha mashtaka wa serikali Constantia Tefe akisaidiana na Deodora Doto akisoma hoja yao aliieleza mahakama kuwa Oktoba 22 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Songambele mshtakiwa alisababisha kifo cha mumewe Bahati Mashala. Amedai kuwa Bi Monica alikuwa akiishi pamoja na mume wake wakiingia kwenye mgogoro baada ya marehemu kuchukua mazao ndani na kuyauza kisha kutumia fedha kwenda kwenye pombe. Ameieleza mahakama kuwa kitendo hicho kilisababisha mgogoro mkubwa uliopelekea ugomvi wa kupigana na Monica kuchukua kitu chenye ncha kali na kumpiga mumewe sehemu ya kichwani. Ripoti ya daktari imebaini kuwa chanzo cha kifo hicho kilisababishwa na kutokwa damu nyingi kichwani iliyosababishwa na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Akitoa hoja ya muungamo, wakili wa utetezi Maasa Nicholas aliomba mahakama kumpunguzia mteja wake adhabu kwa kuwa ni kosa la kwanza kutenda, lakini pia ni mama wa watoto 7 wanaomtegemea hadi sasa wameshindwa kuendelea na masomo. Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songambele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani. Tadei Ole Mushi afariki dunia. Jumuiya ya mitandao ya kijamii ya Tanzania imepigwa na mshtuko baada ya kupokea habari za kifo cha Bwana Tadei Ole Mushi ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na mchangiaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tofauti na wafuasi wengine wa kawaida, Bwana Tadei Ole Mushi alikuwa mwenye fikra na mara nyingine alikuwa mkosoaji wa chama chake mwenyewe. Taarifa zisizo rasmi zinasema alipatwa ghafla na hitilafu ya moyo. Pumzika kwa amani Tadei Ole Mushi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jumuiya ya mitandao ya kijamii ya Tanzania imepigwa na mshtuko baada ya kupokea kwa habari ya kifo cha Bwana Tadei Ole Mushi ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na mchangiaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii.